Habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Kama salamu yako ni mali, basi ungepeleka benki, ungeonekana una maana sana. Haya, mumeo nimemkuta?
Hayupo, ametoka, lakini sio muda mrefu atarudi.
Amekuachia mzigo wangu?
Hapana, hajaniachia.
Ni watu hivi, ni watu wa aina gani? Miezi mitatu sasa, kodi yangu hamtaki kulipa. Hamkunichangia tofali, hamkunichangia mchanga, wala hata maji. Sasa nakwambia hivi, mwambie mume wako nampa wiki moja tu alipe kodi yangu. Kama hataki muhame.
Hata hivyo tupo kwenye process ya kutafuta hiyo pesa, ndani ya wiki hii tutakuwa tushakupatia.
Na ndio maana tukiongea sana tunaonekana wenye nyumba tunanyanyasa wapangaji, kumbe nyinyi ndio tatizo. Sasa basi, akija mumeo mwambie mwenye nyumba kaja, ametoa wiki moja tu, kama hapati pesa yake kasema tuhame. Umenielewa?
Sawa, nitamwambia.
Mimi naondoka.
Sawa, kija nitamwambia.
Ya kwenye moyo kichaka, yani ndo tabu napata, na ufunga ukurasa yale yalopita, nami nipo tayari niyapoteze mbali, nijifunze ujapali, nami ni ngangari.
Samahani ni mkubwa, naomba eneja 600 na mkate wa 500.
Samahani, naweza nikamlipia wewe shilingi ngapi?
Sikia wewe, mimi ni kweli maskini, lakini kwa maskini wangu wote siwezi kukosa hiyo buku ya kununua juisi na mkate.
Hivi Lameki, mbona unanidai sana?
Kama mimi najidai, basi wewe unaweza kujikopesha na ukajidai vizuri.
Moyo wangu zofu hali, mjinga mekubali, umesema nikae mbali. Sawa, anajiona keki, kila nalofanya anasema nakosea, anajiona keki tena kwa mapana, anasema nanichukia.
Ashura, Ashura, njoo.
Abe babu, nakuja.
Analinga, anajiona keki.
Njoo keti hapa.
Abe babu.
Mjukuu wangu Ashura, unaweza ukanieleza sababu za wewe kutokwenda chuo?
Lakini babu, mimi sina kwenda gharama, na mimi kichwa kinaniuma.
Mimi nimekutana na Ustadhi Saidi, ameniambia wewe siku hizi huendi chuo, na wewe hapa kila siku unaniaga kwamba babu nakwenda chuo, babu nakwenda chuo, eh? Ina maana Ustadhi Saidi yeye hakuelewi mpaka aniongopee mimi. Sikia nikwambie mjukuu wangu, hawa unaowaona wameharibika hawakuharibikia ukubwani, wameharibikia utotoni. Na usipokwenda chuo huwezi kumjua Mungu wako. Acha michezo ya kijinga kijinga, mimi sipendi. Chuo ndio kila kitu. Kama hukwenda chuo huwezi kumjua Mungu wako.
Lakini babu, mimi naenda chuo.
Mwalimu Saidi hawezi kukuzingishia wewe kwamba huendi wakati unakwenda. Hivi sasa nakwambia hivi, simama kachukue msaafu uende chuo. Simama mara moja kachukue msaafu uende chuo. Ala, pumbavu!
Ya kwenye moyo kichaka, yani ndo tabu napata, na ufunga ukurasa yale yalopita, nami nipo tayari niyapoteze mbali, Nijifunze ujapali nami ni ngangali. Hivi ni kweli
Lameki, naomba.
kimpenda mtu mwisho
Hivi Lameki, unajikuta wewe nani? Handsome boy sana au mwanaume yani aliyokamilika sana? Eh? Wewe kumfanya Angel yani anashindwa kula kwa ajili yako, kwa ajili ya mapenzi yako, lakini wewe umthamini wala umjali hata kidogo. Eh? Mwanaume siku zote mkipenda hampendeki na ukipenda hampendeki. Kwa ajili gani? Tuwasaidie nini?
Sikia wewe kindege upepo, kwenye maisha yenu au kwenye vikundi vyenu mnapokaa, nisingependa muwe mnaniongelea, kwa sababu mimi sijai kumuongelea mtu vibaya au kumtamkia mtu neno baya. Ukiendelea kunifuatilia wewe dada, nitakufanya kitu mbaya Tanzania nzima au jamii yote ya Tanzania ikaniona mimi mtu wa ajabu. Cheki ya kuwa makini, sisi tumeelewana. Alafu nisingependa unizoezoee, kuwa na heshima.
Hivi ni kweli kimpenda mtu mwisho anakuchukia? Bila ya ubishi nilimpenda mimi naye amependwa pia. Nilishazama mazima, maji marefu kwa kina, ya kuzama yapima.